Habari, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kupika keki ya nanasi, pineapple cake, kwa unga gramu 500. Umeona unga gramu 500 unatoa keki tatu hivyo nzuri zenye ujazo mzuri inchi 7. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, basi usisahau kusubscribe. Pia comment yako ni muhimu sana, usisahau kulike video yetu, hii inasababisha kujua tupo pamoja zaidi. Basi unapoanza kupika, kuandaa vifaa vyako ni jambo la muhimu sana, kwa sababu unaweza ukawa ushaandaa vitu vyako, kumbe mwiko hujui uliko, brush hujui liko, yani ukaanza kupata stress mapema kabla bado hujaanza kufanya pishi lako, sawa eh? Kwa hapo tunaanza kuandaa vyombo vyetu kama kawaida. Chukua margarine, paka kwenye vyombo vyako, hakikisha umepaka, usizidishe ikawa nyingi sana, pia isiwe ndogo sana. Kila kitu kwa kiasi kinaenda vizuri zaidi. Basi utapakaa hivyo, hakikisha tu unapaka kila sehemu ili iweze kugusa mafuta, yaani hiyo margarine iwe imeshaingia sawa sawa kote, ili kuweza kunatisha unga wako vizuri. Kama unatumia unga ama utatumia baking papers, yote ni sawa tu. Basi tumetumia unga, tutaupitisha kote vizuri. Kwenye madarasa hapa tumesema tutajifunza unga gramu 500. Gramu 500 maana yake ni nusu kilo. Basi hapo vyombo vyetu viko tayari, tutaweka pembeni, alafu tutaanza kuchomeka mixer yetu. Hiyo ndo hand mixer sasa jamani. Hii ndo hand mixer. Kuna wengine walikuwa wanachomoa hizo chuma kwa kuvuta. Hapana. Kama haufahamu kuchomoa chuma za hiyo mashine yako, uta comment hapo chini, tutaweza kukuelekeza pia, au kutumia kifaa chako chochote ambacho unacho. Basi nanasi letu hili limeiva vizuri, tutakata kiasi, tutatumia nanasi nusu, na juisi yetu tutatumia gramu 200. Tutaweka maji kidogo sana, tunatumia heavy duty blender, na hata kama utaweza kusqueeze kuminya hii juisi bila kuweka maji ni sawa tu, kwa hiyo utapata juisi yenyewe kabisa. Basi tutatumia gramu 200, na vipimo vingine tutaweka kwenye description box, na vingine vitakuwa tumeviandika hapo, kwa utakuwa tu makini, andika pembeni vipimo vyako, either screenshot au ukipiga screenshot pembeni, baadaye unaweza ukaja ukarudia ukaanza kuandika kwenye daftari lako. Basi ile mzizi wa katikati tunautoa. Kwa tunakata hivyo ili tukatoe yako, huwa kanazidisha mapovu sana. Kwa hiyo tutaitoa, sisi hatutaki kuitumia. Basi tutakatakata vizuri, kisha utaweka kwenye blender yako. Unasaga kupata juisi yako nzuri. Kama nilivyosema, unaweza ukatumia ile ya kuminya ukapata nani peke yake bila kuweka maji, na yenyewe ni nzuri zaidi. Lakini hapa tutaweka maji kwa sababu blender isingeweza kusaga hivyo bila kuwa na maji hata kidogo. Basi tutaweka maji kiasi ili kuichangamsha tu blender yetu ili iweze kusaga vizuri. Basi tumesaga, nadhani unaona juisi ya nanasi inavyokuwa na povu nyingi, kwa ndio maana zile mizizi ya katikati tulitoa, zile kamba kamba huwa zinazidisha mapovu zaidi. Kwa hiyo hivyo tunachuja, baadaye tutaiacha itatulia kama hivi. Utachungulia kule kwa chini, ile chini ndio tutakayoipima, ile ndio tutakayoichuja, yani tutaipima ili povu lote tutalitoa. Tutaliweka pembeni, tutapata ile juice yenyewe, ndio tunachokitaka. Basi hapo tutakuwa tunaendelea na maandalizi mengine. Tutakuwa kwenye bakuli letu tuna margarine. Margarine ni gramu 350. Tutaipiga kama kawaida. Kwa wale wanafunzi wangu watiifu wanaofuata sauti ya mwalimu na wanaifanyia kazi, kwa sababu kuna mwingine anakwambia anasikia tu sauti yangu, kila akianza kukoroga anasikia sauti inamwijia kwamba hakikisha haichuruziki. Tuishi hapo. Sukari gramu 300. Kama pia haupendi sukari nyingi na ukapata bahati ya kupata nanasi nzuri, unaweza kupunguza kidogo sukari, lakini kwa sukari hii ni kiwango kizuri. Hakikisha umepata imekuwa nyeupe kama hivyo na imekuwa na mapovu mapovu. Narudia tena kwa wale wanafunzi wangu watiifu, nafurahi sana. Kwa hivyo unaona ilivyokuwa, haichuruziki, haifanyi vurugu yoyote. Basi ni wakati wako wa kuendelea na taratibu zingine. Sasa tunaweka mayai yetu kwenye mayai. Sasa hakikisha unaweka moja baada ya lingine, unalipiga, unakoroga mpaka unamaliza vyote mayai yako 7. Kwenye hii recipe ina mayai 7. Kwa hiyo utakoroga, utakoroga na hakikisha umemaliza mayai yako yote. Hapo utakuwa umemaliza hatua zote za vitu vibichi. Sasa hapo tutafuatia ladha. Tutaweka drops chache ambayo itakuwa kama ni 1 teaspoon, ni kiasi tu. Unaweza pia usiweke vanilla kwa sababu nanasi peke yake inatoka sana, inatoka sana yani. Kwa hiyo sio lazima kuweka vanilla, lakini unaweza ukaweka. Pia unaweza ukaongezea kama unayo ladha ya pineapple, pia unaweza ukaongezea, lakini kwa sababu tuiko pineapple tayari hakuna haja. Basi hapo kwenye bakuli letu tuna unga wetu ambao tumeshaweka baking powder. Baking powder ni gramu 17. Baking powder ni gramu 17 ambayo imechanganywa kwenye unga gramu 500. Na juisi yetu kama nilishawaambia kwamba ni gramu 200 kamili. Usizidishe, ukizidisha hautopata matokeo mazuri. Basi endelea kukoroga hivyo, changanyia na unga wako tena, malizia. Unaweza kumalizia na juisi yako iliyobakia. Hapo utakuwa uko tayari, umemaliza mchanganyiko wako. Hapo ni tayari kwenda kwenye oven sasa. Ukisha koroga, sheria yetu kubwa ni kukoroga unga kwa umakini. Hii ndio sehemu ya mwisho ambayo inaweza kukupa matokeo yako mazuri ama mabaya. Kila step au stage tunasema hatua ndiyo mafanikio yako. Kwa changanya hapo vizuri, tayari vyombo vyako viliko tayari. Basi weka mchanganyiko wako tayari kwenda kwenye oven. Utabeki kulingana na oven yako inabeki kwa muda gani, inabeki vipi. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote ya oven, basi unaweza ukaniambia hapo kwenye comment una changamoto ipi, basi tunaweza tukaitatua. Nitafurahi sana kama uta comment pale chini, mimi nitaikuta tu. Kijaliwa tutaweza kuangalia wapi umeuliza, wapi changamoto yako, ikibidi naweza nikaijibu kwa video pia. Kwa hiyo jamani, nafurahi sana keki zetu umeziona ni nzuri, hapa bado ni za moto, za moto kweli kweli. Kwa hiyo kwa video na madarasa zaidi usisite kusubscribe kwenye channel yetu. Karibuni sana Mziwanda Bakers, niwatakia siku njema.